Tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2015 ndio tarehe ambayo alizaliwa Tiffah, mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Sasa unafahamu leo ni siku yake kubwa na muhimu kabisa katika kusherehekea siku yake hii ya kuzaliwa. Na of course sasa hivi atakuwa anaelekea kutimiza miaka 5 hivi. Unajua vitu kama hivyo. Kwa sababu kama 2015 miaka 4 tunaenda watano. So imekuwa ni siku nzuri sana na ulikuwa ukipita kwenye page ya Zari tangia tarehe 5 mchana alikuwa ashaanza kumposti na vitu vingine kama hivyo kwenye Insta story, na kuna moja ya video ambayo ameweka yeye Zari, Tiffah pamoja na Nillan wakiwa Zari na Nillan wakiwa wanamwimbia Tiffah happy birthday, au sio? Lakini Diamond ambaye ndiyo baba mzazi wa Tiffah ameweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram na ameweza kushare mapema kabisa kupitia Insta story kabla hata ya muda wenyewe wa birthday haujafika, kwa sababu hii aliposti tarehe 5 zikiwa zimebaki kama nusu saa fulani hivi kuweza kufika saa 6 kamili ambapo ndio itakuwa sasa birthday imekamilika ama imefika, au sio? Sasa aliweka posti ya kwanza ambayo aliandika kwamba the princess was born, alafu akamtag Tiffah pamoja na kuweka emoji za makopa kopa, alafu akaweka emoji za keki na chini hapa akaweka kisura fulani hivi cha princess ama mtoto wa mfalme ambaye amevalishwa crown, au sio? Alafu akaja akaweka tena posti ya pili nyingine ambayo anasema hapa ameweka picha ya Tiffah alafu akaandika princess, alafu akamalizia chini akasema daddy loves you, kwa maana ya kwamba mwanangu babako anakupenda, au sio? Mtoto wa mfalme babako anakupenda. Lakini kama hiyo haitoshi, Mama Dangote ambaye ndo bibi yake wa Tiffah, unafahamu Mama Dangote the way amekuwa akiwapenda sana hawa watoto, na kuna kipindi alifululiza sana kuwaposti, alikuwa anawaposti sana sana, na ndo pengine labda alikuja kuacha kipindi cha hivi karibuni. Kwa mujibu wa Zari, inawezekana kwa kile ambacho alikuwa anasema kwamba Diamond alimkataza asiwasiliane na watoto, au sio? Sawa, ni maneno ya Zari by the way. Lakini kwenye kuelekea birthday yake Mama Dangote aliweza kubadilisha profile ya Instagram kwenye akaunti yake ya Instagram siku mbili kabla. Ulikuwa ukienda kwenye Instagram yake unakuta kwenye profile amemweka Tiffah, au sio? So hii inaonyesha pengine ni jinsi gani ambavyo walikuwa wanaisubiri sana siku ya leo, siku ya kuzaliwa kwa Tiffah kwa hamu sana. Na unafahamu mapenzi alionayo, pengine anaweza kufanya chochote kitu kwenye siku yao hii, siku ya Tiffah hii ya kuzaliwa, au sio? Tunafahamu yuko Bongo, tusishangae pengine anaweza kafanya chochote special kwa ajili ya kuonesha mapenzi yake kwa mjukuu wake. The same kwa Diamond naye ambaye ameweza kuposti posti mbili kupitia akaunti yake ya Instagram, anaweza kufanya chochote kitu kwa sababu kama hapa anasema kwamba baba anakupenda, anamwambia Tiffah kwamba baba anakupenda. Unajua, na mbaya zaidi naona amemtag, lakini akaunti ya Tiffah haiwezi kaona kwa sababu Diamond, unajua Tiffah akaunti yake imemblock Tiffah. I mean akaunti ya Tiffah imemblock Diamond. Kwa hiyo ukiwa kwenye akaunti ya Tiffah huwezi kaona chochote kile ambacho Diamond amekiposti. So hopefully mamake anaweza kaona na pengine wanaweza kumfikishia na vitu vingine kama hivyo.
Ya, ni kweli kabisa. Na unajua mara nyingi inapokuja labda kuna sherehe ya kuzaliwa, aidha ni ya mtoto au ni mke, rafiki yako, jirani, kila mtu ana namna ambayo pengine wanakuwa wanasherehekea siku hizi. Na ni ukweli kabisa, ni siku kubwa sana kwa Tiffah, lakini pia ni siku kubwa kwa Diamond. Unajua ni siku muhimu pia kwa Diamond, mama, huyu ni mtoto wake wa kwanza, unajua. Alafu iko wazi kabisa kwamba Tiffah anampenda sana Mondi, yani ni mtoto ambaye anampenda sana baba yake, na ni kweli pia Mondi anampenda sana mtoto wake. Ndio maana pia kupitia Insta story amezungumza kabisa kwamba baba anakupenda, umeona. Kwa hiyo ni siku muhimu sana kwa Tiffah, lakini pia hata bibi yake Mama Dangote, yeye pia aliamua kutumia kubadilisha profile picture siku mbili kabla ya Instagram kuonyesha kabisa na mapenzi ya dhati kwa mjukuu wake. Lakini pia Mondi, ili muone kwamba alikuwa na hamu na siku hii muhimu kabisa kwa Tiffah, yeye aliamua kumposti masaa kabla hajafika, yani unajua muda kabla hujafika, yeye akaamua kumposti mapema kuonyesha upendo kwa mtoto wake. Amekuwa ni wa kwanza kumuishi, umeona. Kwa hiyo huu ni upendo ambao pengine Mondi kila siku anauonyesha kwa watoto wake, si Tiffah tu, wote. Amekuwa ni baba ambaye anawapenda watoto wake, na iko wazi kama mzazi lazima uonyeshe mapenzi ya dhati kwa mtoto wako. So nategemea kuona makubwa baada ya haya, kwa sababu pengine kesho huwezi kujua atafanya nini kwa mtoto wake, au hata Mama Dangote pia atafanya nini, na kuna mengi ambayo pengine yatatokea baada ya leo, unajua zile. Kwa hiyo tutegemee kuona makubwa Mondi akiyafanya. Pengine pia anaweza akaamua basi aende kusherehekea sikukuu hii huko huko, au haiwezekani ndugu yangu. Kapanda kindege Akaenda hadi South Africa. Bwana, nimekuja kusherekea sikukuu muhimu ya mtoto wangu wa kwanza Princess Tiffah. Lakini pia huwezi kujua Mama Dangote atafanya nini kwa mtoto wake, kwa sababu inapokuja issue ya sherehe ya birthday, Mondi ni mtu ambaye achukulii issue hizi kitoto. So huwezi jua, anaweza akaamua kupigana kama mzazi, akafanya kitu ambacho pengine Tiffah pia akiona hata kwenye maisha yake anakumbuka bwana, mwaka fulani baba yangu alifanya kitu hiki, ni kumbukumbu na historia. So mimi nimtakie maisha marefu kabisa Tiffah star, kwa sababu ni mtoto ambaye star na umaarufu mkubwa sana, na hakuna ambaye amfahamu Tiffah, watu wengi wanampenda. So nategemea kuona kesho wengi wakimtakia heri ya siku ya kuzaliwa Tiffah. Na mimi pia niseme hongera pia kwa kuongeza mwaka mwingine, au sio ndugu yangu?
Yes, happy birthday Tiffah. Na wewe mwana SNS vile vile unaweza kuweka mtazamo wako, lakini usisahau kumuwish birthday mtoto Tiffah, au sio? Subscribe kwenye channel yetu ya SNS kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.